Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na sakata linalomkabili Kibu Denis Prosper sambamba na klabu ya soka ya Simba, ambapo ikumbukwe Simba wameweza kumwamuru mchezaji Kibu Denis Prosper aweze kurejea nchini Tanzania mara moja, kwa sababu dili la kuuzwa katika klabu ya Kristiansand BK ya pale nchini Norway limekufa. Kwa hiyo kwa upande mwingine nyota huyu tunaona Kibu D kupitia mitandao yake ya kijamii wa Twitter ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa. Ngoja tukujuze kinachoendelea. Simba Sports Club hawana tatizo hata kidogo na Kibu Denga kuomba msamaha. Tatizo ni kwa nini alituona sisi ni wajinga? Hiki ndiyo hasa kinachowapa shida kwa sasa hivi viongozi wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia hata mashabiki wengi wamemkataa Kibu na wengine wameenda katika mitandao ya kijamii wa Kibu na kuanza kumtukana. Ule uongo wote ambao Kibu Denga alitengeneza ni kwa sababu ya kuiona taasisi nzima ya Simba ni watu wajinga wajinga. Sahau kuhusu uongo wa baba mzazi anaumwa Kigoma, sahau kuhusu uongo wa pasipoti imejaa sijui. Kuna taarifa pia kwamba alifoji mpaka barua ya Simba Sports kwa ajili ya kupata visa ya Norway. Sijafahamu kuhusu barua kutoka TFF nayo alifoji au imekuwaje? Maana yake nayo ni barua muhimu wakati mchezaji anaenda kufanya majaribio. Klabu ya Kristiansand BK baada ya kuuliza status ya mkataba wa Kibu Denis na Simba na kuambiwa bado ana miaka miwili, wanataka suluhu ya mezani, lakini wameshachelewa kwa sababu uharibifu umeshatokea. Nafasi ya Simba Sports Club ipo very clear, wanataka compensation ya kiasi kinachodaiwa US dola milioni 1 ambayo inaweza kufikia bilioni 2.7, ambayo ni mara tano ya pesa ambayo walimlipa Kibu Denis wakati akisaini mkataba mwingine wa kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Hii pesa inapatikana iwe Kibu Denga amefanikiwa kwenye majaribio au hajafanikiwa, kwa sababu aliondoka bila idhini ya Simba Sports Club. Sasa hesabu, fikiria mchezaji anachukua riziki yote hii eti kwa sababu anaenda kufanya majaribio. Hii ungeelewa angalau kama tayari alishakuwa na uhakika wa kusajiliwa Kristiansand BK. Kuna changamoto pia ya tamaa kutoka kwa management ya Kibu Denga ndo ambayo imetufikisha hapa leo, baada ya kuwa wamefanikiwa kuzileta timu Kariakoo kwenye hili dili, walitaka kuwaingiza na Kristiansand BK. Kwa mujibu wa taarifa, Kristiansand BK wao waliletewa kwenye management ya Kibu Denga na wakala kutoka Egypt ambaye alimuona mchezaji kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly. Na hii baada ya kocha Marcel Koller wa Al Ahly kusema kama atasajili mchezaji kuitokea Simba basi ni Kibu Denis. Kuwakubalia Kristiansand BK bila Simba Sports Club ndo yale yale ya kuona wajinga kuna kuula wachuya hapa wenu katika ujenzi wa mpira, mzee wa Jambia. Kwa hiyo tunaona hili ni andiko takatifu ambalo limeweza kuandikwa na Wilson Oruma kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa Kibu Denis na sambamba na klabu ya soka Simba. Kwa hiyo tunaamini hapo, mpenzi mtazamaji, umeweza kuelewa nini haswa kinachoendelea, kwamba Simba wao wanachotaka ni haki yao, kwa sababu Kibu ameondoka kwenda kufanya majaribio katika klabu ambayo ilikuwa inafahamu mchezaji ana mkataba wa miaka miwili na Simba Sports Club. Lakini kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter wa Kibu Denis Prosper wenye alama ya tiki, kwa upande mwingine kuna tweet ambayo imeweza kuchapishwa tarehe 30 Julai 2024 majira ya saa 3:35, ambapo tweet hii Kibu Denis ameandikaje? Kibu Denis anaandika hivi: maisha yana safari ndefu katika utafutaji, mtoto akiunyia mkono haukatwi. Kwa hiyo hapa Kibu Denis anajaribu kuomba suluhu kwa viongozi wa klabu ya soka Simba na mashabiki kwamba yeye ni mtoto wa Msimbazi, kwa hiyo ameonyea mkono, basi kama ni mtoto mkono wake usikatwe, anaomba asamehe. Kuna taarifa zinadai kwamba Simba wao wanachotaka ni kulipwa fedha za usajili kwa sababu Kibu ameshajitoa katika mipango ya kuitumikia klabu ya soka Simba. Kwa hiyo Kibu Denis anachoandika maneno haya akimaanisha kwamba kama kaondoka basi Simba wamfanyie favor ili aweze kuondoka kistaarabu katika klabu ya soka Simba, kwa sababu Kristiansand BK wao wamemwambia Kibu Denis anatakiwa kurudi nchini Tanzania ili kuja kuongea na Simba, na kama akifanikiwa kuongea na Simba vizuri basi wao wapo tayari kufanya biashara. Lakini Simba wao kwa mujibu wa taarifa ni kwamba watakwenda kuchukua hatua kwa mchezaji Kibu Denis Prosper sambamba na uongozi wa Kristiansand BK kumchukua mchezaji wenye mkataba wa miaka miwili na Simba Sports Club. Kwa hiyo ndicho kilichojiri. Hebu toa maoni yako kwa kile ambacho amekisema Kibu Denga. Nini maoni, mtazamo? Nenda ka comment katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.